Sasa ndugu zangu, hapa Umar ibn Abdul Aziz anawaelezea madai yao ambao wanayatoa ya kuwa matendo ambayo mtu anayafanya hayaingii katika ilmu ya nani? Ya Allah. Ndo madai ya makadaria hayo. Kisha akawaambia, wa ankartum an yakuna sabaqa li ahadin min Allahi dalalatun au huda, na mmepinga ya kwamba hakuna ambaye lilitangulia katika ilmu ya Allah ya kuwa atakuwa muongofu au mpotovu. Bi maana hilo analikataa ya kwamba kama sisi tunaweza kusema kwamba Allah katika ilmu yake imetangulia ya kuwa huyu atakuwa mwema, huyu atakuwa muovu, lakini wao wanalikataa hilo, halipo katika ilmu ya Allah, hilo halipo katika nini? Katika ilmu ya Allah. Bali wao wenyewe binadamu wanapoamua kufanya jambo, sawa, ndio wanahukumiwa kwenye upotovu au uongofu. Bimaana kabla hawajafanya, malengo yake ni kwamba inakuwa halijakuwa katika ilmu ya Allah, ndio malengo yao hayo, sawa. Kwa hiyo na hilo ni kosa, unakuwa umenasibisha mapungufu kwa Allah, mapungufu ya kutojua jambo, sawa. Kuna yule ambaye asiyekuwa na itikadi ya kwamba Allah anajua kila kitu, ambayo yaliyopita na yaliyopo na ambayo yatakuja, sawa. Sote tuna imani hiyo kama Allah anayajua. Hivi atakayokuwa mpaka siku ya kiyama Allah hayajua? Anayajua, si ndio? Sasa kama utakufa kwenye upotovu Allah hajui. Kama utakufa kwenye wema ukiwa mtu mwema Allah hajui. Sasa tunashindwaje kukubali ya kwamba yale ambayo tunayafanya hapo kwenye kadari ya Allah yapo katika ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kisha akawaambia kwamba na kwamba nyinyi ndiye ambaye mmejiongoza nyinyi wenyewe nafsi zenu bila kuongozwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annakum alladhina hajastumuha 'anil ma'siyati bighairi quwwatin min Allah, na ya kwamba nyinyi ndiyo ambao mlioziziwia nafsi zenu kutokana na maasi bila nguvu ya Allah. Bimaana wewe ukiamua kuiziwia nafsi yako na maasi, sawa, umeamua wewe mwenyewe na ukaliweza bila nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila nguvu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wanaitakidi hivyo, lakini hakuna ambalo tunalolitaka sisi isipokuwa kwa utashi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kama uliyaona maasi, sawa, ukaazimia kuyaacha au ukajiweka nayo mbali, sawa, na ukaweza kufanya hivyo, basi ujue Allah alikupa nguvu ya kuliweza hilo. Tumeelewana vyema? Sasa yule ambaye mwenye amefanya baya anazingishia ya kuwa mimi Allah hajanipa nguvu ya kuliacha, ndio maana bado nalifanya. Unaisikia hoja hiyo inajengeka hapo? Allah hajanipa nguvu ya kuliacha, ndio maana nalifanya. Sasa swali linakuja, je, kabla ya kulifanya uliazimia kuacha na ukafanya sababu za kuacha vikashindikana, au uliazimia kufanya na ukafanya na likawa? Hapo ndo penye Allah anatazama hapo. Na ndio ile hadithi ya Mtume tuliisema, ndugu zangu, ya kwamba Mtume hatazami, Allah hatazami kwenye sura zenu, Allah hatazami kwenye maumbile yenu, walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah anatazama kwenye nyoyo zenu na nini? Na matendo yenu. Sisi tunaelewana vyema? Bi maana kile ambacho kilichokuwa ndani ya nafsi yako sasa. Ndio maana ukiazimia kufanya jambo baya kisha haukulifanya, Allah hakuhesabu kwalo. Lakini umeazimia kulifanya na likawa, Allah atakuhesabu kwalo. Na kukuhesabu kwalo Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, hakuadhibu tu moja kwa moja kwa sababu ulifanya. Inakuja tena ule utashi wako wa wewe ulitaka kufanya na likawa. Ulitaka kufanya na likafanya. Ulitaka. Tunaelewana vizuri? Unasema ulitaka.
Ulitaka. Lakini lile ambalo ni libaya umelazimishwa, maana umefanya kwa kutokutaka, umetezwa nguvu, ulifanya kwa kutokutaka, lakini ndani ya nafsi yako hautaki, lakini ulifanya kwa kulazimishwa. Allah hakuhukumu. Jamani, hivi kuna uadilifu zaidi ya huo? Kuna uadilifu zaidi ya huo? Sasa wale ambao wenye wanafanya maasi na wanataka kujifariji kupitia qadar, mtu anafanya maovu anasema eti qadar, anafanya maovu anasema eti qadar, huo ni muongo, ni muongo, ni kadhab, muongo, anadanganya. Ni yeye ndo anataka kufanya na Allah anamwacha huko. Na lile ambalo lenye hautataka kulifanya, ili ni libaya, sitaki kulifanya, na ukafanya kila sababu ya kutokulifanya, kisha likatokea labda kwa kutezwa nguvu, kulazimishwa, Allah hatakuhukumu kwalo. Si uadilifu huo? Wewe ambaye una hivi, wewe unasema eti ni qadari, wewe qadari zilikuja ukaziona, au qadari zilikuja zikakulazimisha kufanya hilo jambo? Masail ambayo yenye dakika jiddan. Hakadha al-amr. Sasa hawa makadaria walitaka sana kutanguliza akili zao mbele ya dalili, na pia vile vile wakataka kutanguliza matamanivu ya nafsi zao, yani bimaana kutaka kujitoa kwenye hukumu ya Allah kwa yale ambayo wanayoyafanya, au kutaka kupeleka, yani bimaana ikiwa kwamba watakubali kuwa yale ambayo wanayafanya katika matendo yapo kwenye qadar, bimaana wanafanya wachukua lawama zote wanampelekea nani? Allah. Lakini kiuhalisia sio sahihi, si sahihi. Ndiyo yapo kwenye qadari ya Allah, Allah alijua kuwa utayafanya, lakini mabdaia, maana kile chanzo nani alitaka? Sawa, ulitaka wewe, ima lile jambo kutokea sasa ndiyo utashi wa Allah, haliwezi likatokea isipokuwa Allah atakapotaka. Lakini wewe kwanza ulikuwa umefanya nini? Umetaka. Kwa hiyo likitokea lile baya ambalo wewe pia ulikuwa na utashi ndani yake, utahukumiwa kwa sababu ulilitaka. Kwa sababu jambo ambalo ni libaya wewe ulilifanya kwa kutaka, sawa, likitokea bila shaka nafsi yako utaona kabisa umefanikiwa kwa jambo ambalo ulilofanya, ulilotaka kulifanya. Tunaelewana vyema? Kwa hiyo utahukumiwa bila shaka, utahukumiwa. Hapa ndio watu wale ambao wanafanya maovu wajitazame vizuri na waache ujanja ujanja kwenye dini, kwa sababu Allah anajua vyema yale ambayo kwenye nafsi zao. Sisi binadamu utatudanganya, lakini Allah anajua kama baya fulani ambalo ulilifanya, ulilitaka ndani ya nafsi yako na Allah akaliacha liwe, Allah atakuhukumu kwalo. Tumeelewana vyema? Na katika mambo ambayo wanayosema, anawaambia fataquluna antum, na mnasema nyinyi makadaria, innahum qad kanu muliku radda ma akhbara Allahu anhum annahum amilun, ya kwamba hao waja au viumbe wa Allah tayari wameshapewa umiliki wa kuziwia kile ambacho au wa kufanya kile ambacho Allah amekizungumzia. Bimaana Allah amezungumzia kitu fulani au jambo fulani lipo kwenye ilmu ya Allah ya kuwa utalifanya, kisha wewe eti hautolifanya, na wakati kwenye ilmu ya Allah lipo linajulikana kuwa utalifanya. Hilo haliwezekani. Lakini wao makadaria wanaitakidi hivyo ya kwamba kuna yule ambaye kwenye ilmu ya Allah anajulikana atafanya jambo fulani, lakini yeye kwa utashi wake akiamua analiacha kulifanya. Sasa hiyo tena inakuwa ilmu, inakuwa sio ilmu tena, bali inakuwa ni ujinga. Na akawaambia ya kwamba waqultum, na mkasema ya kwamba law sha'u kharaju min ilmi llahi fi afwihi anhum ila ma lam ya'lam min tarkihim lima akhadhu Faman za'ama dhalika faqad ghala wa kadhaba. Anasema lau wangelitaka, watu gani hao? Viumbe vya Allah, bimaana binadamu, lau wangelitaka wao wangetoka kwenye ilmu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni ilmu ya msamaha wake Rabbul Izzati wal Jalal, ya kwamba Allah amewasamehe hao kwa jambo fulani, sawa. Wao wakatoka wakaenda na wakafanya jambo lingine ambalo Allah subhanahu wa ta'ala halijui, wakafanya lingine ambalo Allah hafanyeje? Halijui. Kisha baada ya kulifanya ndio linaingia kwenye ilmu ya nani? Ilmu ya Allah. Hizi ni itikadi za kikafiri kabisa, tena ukafiri uliokuwa wazi. Ndio hapa akasema ya kwamba na yule ambaye atakayeazimia hilo jambo, basi ajue kuwa atakuwa amevuka mipaka, atakuwa amefanya uovu, amevuka mipaka ya Allah na atakuwa amempinga nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukitazama kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliwazungumzia watu wengi sana ambao bado tayari wangaliki fi aslabi rijali wa arhami nisa, ambao bado wapo katika migongo ya wanamume na vizazi vya wanawake. Allah amewazungumzia wengi na akawazungumzia kwa yale ambayo watakayoyafanya kabla hata hawajazaliwa. Allah akawazungumzia. Mifano iko mingi sana katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitazama katika Suratul Jumu'a aya 3, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim. Ukija kutazama mwanzo wa sura, Allah alivyoanza yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ukiendelea gisi Allah subhanahu wa ta'ala alikwenda anazungumza, anawazungumzia wale ambao walioamini, anawazungumzia wale waaminifu, anawazungumzia wale ambao walioamini. Lakini akaja akawazungumzia wale ambao watakaokuja baada yao na bado hawajazaliwa, na akayazungumza kwa yale ambayo watakayoyafanya. Ndio pale akasema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Hapo anazungumza namna Allah subhanahu wa ta'ala amemtuma nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwafunza wanafunzi wake kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, akiwafunza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha Allah akaja akazungumza katika hii aya akasema wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul hakim, na wengine ambao bado hawajakutana na hao, bado hawajakutana na hao, bimaana hawajawepo katika ardhi ya Allah, ambao watakuja wataipata ilmu ya kitabu na watakifuata na watakiamini. Na ilana vipi? Maana hawa Allah aliwazungumzia hata kabla hawajazaliwa. Kwa hiyo hili lote linakuja kuonyesha dalili ya kwamba hakuna ambaye anaye uwezo wa kutoka ndani ya ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo yetu yatawafikiana namna ilivyokuwa kwenye ilmu ya nani? Kwenye ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, Suratul Hashr aya 10. Allah baada ya kuwazungumzia muhajiruna wale lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwana, anawazungumzia wale muhajiruna namna waliacha mali zao Maka, waliacha majumba yao na kadhalika, wanakwenda wapi? Madina. Wakapokelewa na wale waaminifu alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, wale waaminifu ambao waliamini, maansar walioko katika mji wa Madina, sawa, wamewapokea ndugu zao na wakawatanguliza katika khairi.
Sawa. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya anasema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao waliokuja baada yao. Hao ambao waliokuja baada yao walikuwa washatokea? Bado walikuwa hawajafanya, hawajatokea. Bi maana ni hawa wote ambao wamekuja huku nyuma, sawa, ambao wanafanya nini? Yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wanawaombea msamaha wale ambao waliwatangulia katika nini? Katika imani. Bimaana Allah aliwazungumzia wale ambao watakuja baada yao na akawazungumzia kile ambacho watakachokifanya kuwaombea msamaha wale ambao waliwatangulia katika nini? Katika imani. Hii yote inakuja kuonyesha ya kwamba ilmu ya Allah inatangulia kabla ya kila kitu, kabla ya kila kitu. Na hayo mambo ya kusema ya kwamba mambo ambayo watu hawajayafanya hayajaingia katika ilmu ya Allah ni itikadi ambayo inapingana na Qur'ani wazi wazi, kwa sababu hizi aya zinakuja kutuonyesha namna ilmu ya Allah imetangulia kabla ya mtu kwanza kuwepo, hata kitendo chako kuwepo tayari ilmu ya Allah imetangulia. Itakuwaje wewe useme ya kwamba kama haujakifanya hakijaingia katika ilmu ya Allah? Umekosea bila shaka na umepinga kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile ukitazama katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala wakati alimuhifadhi Nabiyullahi Musa alayhi salam kutokana na mauaji ambayo alikuwa akiyafanya Firaun la'natullahi alayhi, yale mauaji ambayo alikuwa akiyafanya, Allah akamnusuru Nabiyullahi Musa alayhi salam, na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amemuandaa vyema Nabiyullahi Musa alayhi salam kwa kipi? Liyakuna lahum aduwan wa hazana, liyakuna lahum aduwan wa hazana, ili awe kwao wale Firaun pamoja na Haman na wengine na kundi lake, ili awe kwao ni adui na awe nini? Na awe ni mwenye kuwaletea unyonge na huzuni kwa kuwapinga kwa lile ambalo wanalolifanya. Bimaana hata kabla Musa hajayafanya hayo tayari Allah alikuwa tayari ameshafanya nini? Ameandaa na yameshatangulia katika ilmu ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa makadaria wao wanakuja kusema eti Firauni angetakaga hapange kuaga uadui baina yake yeye na Musa. Ndo itikadi wako nayo ya kwamba Firauni yeye angetakaga binafsi akaamua wakawa ni marafiki na Musa na mambo yakawa sawa, lingekuwa hili. Ndio kauli yao. Na hii alileta hapa Umar ibn Abdul Aziz, anawajibu, anawaambia ili hapana, ili alipo, kwa sababu katika ilmu ya Allah tayari ilikuwa ishatangulia. Allah alijua ya kuwa hawa watatengeneza uadui, lazima Firauni atakuwa adui kwa Musa na Musa atakuwa adui kwa Firauni. Hilo Allah alijua, na alijua kuwa Firauni ataonyeshwa haki na ataipinga. Sasa kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alijua wale ambao ni wapotovu watakaopotea wataiona haki na wataipinga? Sasa kwa nini Allah alituma mitume wa kazi gani tena? Mitume wa kazi gani? Hawa mitume ambao Allah aliwatuma waje kufanya nini tena? Kwa sababu tayari wenye watakuwa wa motoni wanajulikana huku, wenye watakuwa peponi wanajulikana, si ndio? Mitume wamekuja kufanya nini? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume, ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, hatukukutuma ewe Muhammadi isipokuwa wewe ni mwenye kuwabashiria watu na kuwatahadharisha watu. Kuwatahadharisha watu, watu gani ambao wanakuja kuwatahadharisha? Wale ambao watakaokengeuka sheria za Allah, anawapa tahadhari ya kuwa mtapatwa na kadha wa kadha wa kadha, na kuwabashiria wale ambao watakaofanya mema. Wayubashiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Sawa, anawabashiria. Unasikia kauli ya Allah, anamwambia hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa kwa hizo kazi mbili, kuwabashiria na kuwatahadharisha. Sikiliza sasa katika kauli nyingine Allah anamwambia innaka la tahdi man ahbabta, ewe Muhammad, Haumuongozi yule unayemtaka. Walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza amtakaye. Sasa wanataka kusema kwamba wewe ukiamua tu jambo liwe na linakuwa tu bila nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala na utashi wake, la yumkin, haiwezekani. Alafu na kitu kingine ambacho mnapaswa kukitambua, hawa mitume ambao wametumwa wamekuja kama hujja, yani ni hoja. Bimaana yaumul qiyama hautokuwa na hoja ya kujitetea hali ya kuwa wamekutumia mtu wa kukutahadharisha na wa kukubashiria. Bimaana kama ni libaya utalifanya na unajua mwisho wake, sawa? Na kama ni jema utalifanya unajua mwisho wake. Tayari mtume amekuja amekubashiria, ukifanya mema ni hivi, na akakutahadharisha akakufanyia indhar, ukifanya maovu ni hivi. Hii sio hoja, hii tayari inatosha kuwa hoja mbele ya Allah. Siku ya kiyama hautokuwa na la kujitetea. Kwa sababu gani? Ulionyeshwa baya na zuri, na yale ambayo uliyoyafanya kwa uamuzi wako yakawa Allah akayaacha yawe, utahukumiwa sawa na yale ambayo uliamua kuyafanya. Sisi tumeelewana vyema ndugu zangu? Hakadha.